Yes bwana, kutoka tawi la Mtipesa tumetoka kushuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, moja kati ya mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa Young Africans kuhakikisha kwamba wanarudi katika nafasi yao ya kuongoza ligi. Niko hapa na shabiki na mwanachama klabu ya Simba Sports, watuambie ameuona mchezo huu kwa jicho la namna gani, kwa maana wakati mchezo unaendelea bwana Kabumbu, nilikushuhudia ukiwa unaongea sana, umewabeza sana Young Africans lakini wameshinda. Wema kwanza.
Kwema, vipi habari yako?
Mbona kinyonge?
Ah, kinyonge ni kwa sababu tumemuona Dula na Abdalla wakicheza. Dula na Abdalla wanacheza pamoja.
Nani tendezo timu mpya kaka?
Ewa, kwa maana Singida hajawahi kutoa mechi tough akicheza na Yanga. Nafikiri jana kama uliangalia kati ya Coastal Union na Simba, uliangalia game namna ilivyokuwa. Game ilikuwa tough, watu wanapishana, Coast wanatafuta pointi 3 na Simba wanazitafuta pointi 3. Lakini game ya leo tumeona ni game ya upande mmoja. Kwa maana historia imeendelea kujirudia kwamba Singida Black Star amekuwa ni mtu, ni timu ambayo inafanikisha malengo ya Yanga. Kuna mchambuzi mmoja aliyekuongea kwamba Singida wapo kwa niaba kufanikisha malengo ya Yanga Africans.
Ukiwa unamaanisha nini?
Nikiwa namaanisha nimemnukuu mchambuzi aliyezungumza ile kauli. Kwa maana Singida hawatoi mechi tafu kwa Yanga hata siku moja. Na Yanga tumeona msimu huu kama right ligi kuu ingekuwa inaendeshwa kihaki, Yanga nafasi ya kwanza singekuwepo.
Haki ambayo unaizungumzia hapa ni ipi? Ya kupewa alama tatu ukiwa nyumbani ama kuzitafuta kwenye uwanja?
Kwa maana haki ninazozizungumzia mimi ni kutoka kwa waamuzi. Kwa sababu mechi za Yanga kuzitizama zinatakiwa na roho ngumu, kwa maana zina mashaka ndani yake.
Mashaka gani hayo Kabumbu?
Kwa sababu ndakukumbusha mechi ilikuwa Yanga na Namungo. Yanga walipata ushindi wa goli 1, Namungo alipata penalty ya dhahiri, lakini walikataliwa. Tukaona mechi ya juzi walifungwa goli 3-2. Goli la pili la Okelo ni offside, Lanzimeni yupo, muamuzi yupo na waliacha. Tunarudi mechi ya dabi ya Zanzibar. Kama unakumbuka vizuri kwamba Yanga alifungwa goli 1 na mwamuzi alikataa. Sasa tafsiri ya haraka haraka hizi mechi tatu, kama Yanga angekuwa amepoteza matokeo, unafikiri kwenye msimamo angekuwa nafasi ya ngapi? Ndio maana yake. Ndio maana nakwambiaje, kama hii ligi waamuzi wangekuwa wanachezesha mpira ambao ni wa haki na kufuata sheria 17 za mpira, Yanga asingeongoza ligi kwa kikosi walichokuwa nacho msimu huu. Watani zetu walikuwa na kikosi bora misimu miwili ya nyuma. Ukiangalia kweli walikuwa na ubora na quality ya hali ya juu. Lakini
Kuwahi kukiri kwamba wana ubora, baadhi ya mashabiki waliendelea kubeza na wanaendelea kubeza mpaka leo.
Amitizamo tunatofautiana. Kwa kuwa kipindi ambacho Yanga walikuwa wako bora hukupata nafasi ya kuja kunihoji. Lakini waliopata nafasi ya kufanya mahojiano na mimi nilikiri kwamba Yanga msimu huu iko bora. Lakini Yanga ya msimu huu haina ubora zaidi ya mbeleko za waamuzi. Nimekutaja mechi chache sana ambazo matokeo Yanga wameyapata kumekuwa na ukakasi. Na kurudisha mfano, Simba amekuwa akipata matokeo, husikii manunguniko ya kwamba kuna mwamuzi amefanya 1 2 3. Lakini angalia mechi nyingi za Yanga, baada ya mechi kuisha watu wanaanza kujaji kwamba hii mechi ilikuwaje. Tumeona
Mashabiki wa Yanga ndio huwa wanajaji kuhusiana na mechi yao, au nyinyi mashabiki wa Simba ndio mnajaji kuhusiana na mechi za Yanga?
Watu wa mpira ndio wanajaji. Watu wa mpira ndio wanajaji. Tumeangalia leo
Mashabiki wa upande upi? Nataka tuiweke sawa hii.
Tunaposema watu wa mpira wanakuwa mashabiki wa pande zote mbili ambao wanataka mpira uchezwe.
Hata wana Yanga wanalalamikia mechi zao.
Wenye akili timamu wana akili.
Kabisa kabisa.
Kabisa. Wenye akili timamu wana akili. Angalia leo tumeangalia mechi ya Yanga na Singida. Goli la kwanza ambalo Okelo amefunga. Metacha amekuwa mtizama sinema. Mpira unapigwa na utizama. Kocha akaona huyu ni shida.
Amwekea basi.
Akamtoa kwa maana tayari ameshaisababishia Singida wakiwa nyuma kwa goli 1. Lakini Singida hawa hawa unaweza kuwa na kumbukumbu lini wamepata sare kwa Yanga? Hawajawahi? Unajua ni kwa nini hawajawahi kupata?
Sijui.
Ni kwa sababu kuna mahusiano mazuri kati ya Singida na Young Africans.
Kuna mahusiano mazuri kati ya Singida na Yanga, mahusiano ya kibiashara, mahusiano ya ukaribu, ya urafiki yanapelekea hivyo. Lakini angalia mechi za Simba.
Simba na nani?
Simba na mtu yote anayecheza naye.
Akiwemo Yanga Afrika.
Mechi zote walizokutana msimu huu, mechi tatu mfululizo au mechi nne msimu huu peke yake, nani ameonyesha quality nzuri kati ya Simba na Yanga wanapokutana? Mechi zote Simba ameonyesha quality.
Ila Yanga
Yanga ya msimu huu si nzuri kaka, ina mapungufu.
Haonyeshi quality.
Yaani yule Buba unavyomuona Okello leo, watu wasiokuwa wajua mpira anamchukua Okello anamfanisha na Chama. Ukiwa na akili timamu huwezi kumfanisha Okello na Chama. Chama ni level nyingine. Hata msemaji wa Yanga amekiri kusema kwamba huyu Chama klasi yake ni ya juu. Huyu Chama klasi yake ni ya juu. Sasa kama msemaji wa Yanga anakubali kwamba Chama ni klasi ya juu, huyu anayepiga kelele yeye ni nani? Wakati msemaji wa Yanga ameshakuwa mchambuzi, Ameshakiri.
Ameshakiri.
Akikiri yeye msemaji wa Yanga, imekiri klabu ya Yanga. Yaani klabu ya Yanga imekiri kwamba huyu Chama ni klasi nyingine.
Kwa sababu washakuwa naye.
Waishakuwa? Na sasa nini anaonyesha ubora wake? Kwa hiyo ukimfananisha Okello na Chama unamkosea heshima Chama. Chama unavyomuona hakuna mchezaji pale Yanga ukamfananisha na Chama. Mchezaji gani wa Yanga amechukua tuzo ya mchezaji bora kila game mechi tano mfululizo?
Hakuna, na hajawahi kutokea.
Kwa nini unamfananisha na Okello?
Labda wanaangalia idadi ya magoli ambayo Okello amefunga, lakini pia huenda wanaangalia kile ambacho anakitoa Allan Okello kwa mechi kwa mechi. Wewe unaonaga nini?
Mimi naona mpira shehe ina Okello ni mchezaji mzuri, lakini ni bado ni chipukizi.
Okello mbaya. Chipukizi.
Ni chipukizi ambaye anatakiwa ajifunze kwa Chama. Anachokifanya Chama, Okello anatakiwa ajifunze kwake. Kwa sababu Kwa Chama, yani Okello kwa Chama ni mwanafunzi shehe.
Okello ake darasani. Angalie video za Angalie video.
Angalie nini Chama anakifanya. Ukisema anafunga magoli, okay, ana magoli ngapi?
Sasa hivi ana magoli 9.
Ana goli 9. Chama ana goli ngapi? Ana assist ngapi? Wote? Tuzo za kila game nani anazo nyingi? Sasa kati ya wawili nani bora?
Kwa takwimu hizo ulizoniuliza,
Kwa takwimu hizo za jamii au unataka takwimu za mtu wa gani?
Umeniuliza mbili wamelingana na moja Chama anamuongoza mwenzie. Kwa takwimu hizi ambazo umeniuliza mimi mwandishi wa habari, Chama ni bora kuliko Okello.
Sahihi. Tena halihitaji elimu yoyote kaka.
Shabiki wasije akanipiga mawe.
Chama katika ligi ya Tanzania hakuna wa kumfananisha naye. Tunaelewa uhalisia. Yanga msimu huu kama watachukua ubingwa wa ligi kuu ni msaada wa marefa.
Kama
wanachukua ubingwa wa ligi kuu ya msimu huu ni msaada wa marefa.
Ukiwa unamaanisha nini? Mbona hili swala la marefa unalipa ukakasi?
Mechi nyingi za Yanga zimekuwa na utata.
Utata gani?
Utata mkuu. Unajua unafunga goli offside refa na kakati kama unakumbuka mechi ya ngao ya jamii ya Simba na Yanga. Si unanielewa? Pacome yuko mbele kama imamu. Mpira ulivyomfika kaeka kwenye kamba, refa kaeka kati. Si unanielewa?
Kwa maana marefa nyewe wanawaonea nyie tu hawapendi au?
She, mpira huu una figisu nyingi kaka.
Nyie hamziwezi?
Simba wanacheza mpira si wa kutengeneza mazingira ya ushindi. Ndio maana sasa tunatoka kwenye ligi yetu tunakwenda michuano ya kimataifa ambako kina Ramadhani Kayoko hakuna, kina Mwinchui Sija hakuna. Kule utakutana na marefa wa kimataifa. Kati ya Simba na Yanga nani anafanya vizuri?
Simba.
Kwa nini anafanya vizuri? Kwa maana yeye hakuna figisu anazozifanya ndani ya ligi, lakini wewe ukifanya figisu ndani ya ligi ukienda michuano ya kimataifa kule kaka hakuna figisu.
Bwana, hapo hapo ukishikilia, kuna watu ambao walizusha hoja kwamba mnadai kuwa Simba anafanya vizuri kimataifa, lakini uzuri huo kwa nini kila siku huo hamfikii malengo? Ama je, kufanya vizuri kwenu nyinyi ni kuishia hatua mnayoishia? Hilo swali huwa nalichukua huko na nimeuliza watu wengi sana leo. Mr. Kabumbu, natamani kupata majibu yako kuhusiana na hili. Kufanya vizuri kwa klabu ya Simba ni pale tu anapoishia ama ni kwa sababu anapoishia wengine huwa hawafiki? Nataka yeye kae sawa.
Kwa Simba level aliyokuwa nayo, hatua anayoishia tunaweza tukasema tunafeli, lakini kwa ambaye hajawahi kufika level yetu tunasema tunakuzidi. Si umenielewa? Kwa hiyo sisi Simba tunatakiwa tukutane, tunaweza tukazungumza na Wydad kwa Kwamba wenzetu wamechukua ubingwa, kwa sababu kumbuka kaka, Simba na Yanga malengo kwenye michuano ya kimataifa yanatofautiana. Simba lengo lake ni kufika nusu na kwenda fainali. Yanga wamekuwa na malengo ya kwenda hatua makundi. Yanga wanakuwa na malengo sisi twende hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika. Simba ana lengo la kufika nusu fainali. Hapo malengo yanafanana?
Malengo yako tofauti kabisa, Mr. Kabumbu.
Huo ndio ubora wa Simba. Simba tunalenga kufika hatua ya fainali ya klabu bingwa na kuchukua kombe, si kuishia hatua makundi.
Mr. Kabumbu, tumezungumza mambo mengi sana. Natamani kufahamu jana mlivyokuwa kileleni ulijisikiaje?
Kuwa kileleni
Jana Simba mlivyokuwa kileleni wewe ulijisikiaje?
Tulijisikia furaha.
Leo unajisikiaje?
Najisikia kawaida kwa sababu waliocheza ni ndugu na tuliyategemea hata kabla hawajacheza.
Ulijiandaa.
Yaani mechi ya Mechi ya Yanga na Singida hata kabla haijachezwa matokeo tunayajua.
Ndugu gani?
Kwa hiyo hatusumbuki. Ndio maana kwamba tumeona
Kutokana na ubora wa Yanga ama ubora wa Singida.
Tunasema siku zote Singida amekuwa mdhaifu kwa Yanga na amekuwa akichangia kutokana na mahusiano aliyokuwa nayo. Yaani siku zote mechi ya Yanga na Singida haina mvuto wa aina yoyote.
Haikuvutii.
Haina mvuto kaka.
Haikuvutii.
Hainivutii. Haina ushindani.
Haikupendezi.
Haitupendezi.
Haivutii kabisa.
Haivutii kabisa.
Mr. Kabumbu hupendi?
Yaani Singida hawatakuja kufanikiwa kwenye mpira. Sasa si umeona walivyocheza leo? Bado mechi ya mwisho Simba na Singida hawajacheza. Utaona watakavyokaza misuli mechi ya Simba na Singida. Alafu utarudi kwenye picha kuangalia mechi ya leo. Je, nguvu waliotumia wanapocheza na Simba na nguvu wanayotumia wanapocheza na Yanga, nguvu inalingana?
Na unataka wakulegezee?
Sina haja tulegeze. Wale hata kikaza wale. Kufa kuko Kufa kuko pale pale shehe.
Watwanga. Kwamba anakuwa ametumwa.
Anapewa milioni 100. Mechi ya kule Singida tumecheza kwao uwanja wa Airtel, waliambiwa wakimfunga Simba anapewa milioni 100. Wakitoka sare milioni 50. Nao ni kufa. Kwa hata waahidi bilioni 1 wao kufa ni lazima. Yaani Singida kufungwa na Simba ni lazima kama kufa.
Asante.
Huyu Chebwedo tumempa jina Chebwedo. Kuna mtu ambaye ametoka kufanya naye mahojiano. Ya mimi yani huyo kutoka kufanya naye mahojiano tumempa jina la Chebwedo kwa sababu yeye wanaongea tu kutatalika. Ni kama mahindi ambayo yanakaangwa nyumbani kwetu sileta uketo. Nyinyi si mnahitaji huko. Bisi. Watu wa mjini wanasema bisi. Ndio ndio watu wa Yanga. Watu wa Yanga hawauzungumzii uhalisia wa mpira, wanazungumza ushabiki. Ndio maana nakwambiaje, Yanga ya misimu miwili iliyopita Yanga walikuwa bora sana. Si umenielewa? Lakini Yanga ya msimu huu haina ubora wowote. Hapo ilipo kileleni ni kwa msaada wa waamuzi.
Huo msaada wa waamuzi nyie mbona muupati? Au nyie kuna namna hamjui kuzungumza na hao marefa ambao Young Africans wanajivunia nao?
Tunahitaji tupate ushindi ulio halali. Hatuhitaji tupate ushindi wenye kona kona. Gemu ya jana na Coast, uwezo kumsikia mtu anakuambia kwamba hapa Coast leo wamemwachia. Hakuna.
Lakini wao wanasema kwamba kitu alichokifanya golikipa Chuma ni kama vile chuma aliyeyushwa yeyu.
Watasema hivyo kwa sababu na hata wao kabla hawajacheza na Singida wanajua wanaenda kupata matokeo.
Unachosema wewe na wanachokisema wao sawa sawa, tu wote ni wasemaji.
Yaani wale wote za sawa tu kulwa na doto.
Unachosema wewe wanachosema wao sawa sawa, tu wote ni wasemaji.
Wale wote ni watu wa ajabu tu.
Yaani wewe unachosema wewe na wanachosema wao wote foolish.
Kipi wanachokisema wao? Hicho unachoniuliza kipi wanachokisema wao?
Kuhusiana na Chuma.
Chuma kipi?
Golikipa Coast.
Mpira unapigwa METACHA anaangalia hivi. METACHA yani METACHA alichokifanya anageuza macho, macho anakaba.
Wanasema alizidiwa.
Na nini? Na nini?
Maarifa.
Na nini shehe? Kipa namba 1 wa Singida ni yule Mnigeria.
Amasi Abaso.
Yule ndio kipa namba 1. Na kufungwa kwa kipa kunategemea na ushirikiano wa wachezaji ndani ya Singida. Singida mimi nimekupa shehe, utakuja kusikiza maneno yangu yashike. Siku Simba anacheza na Singida, angalia namna gani Singida atakapocheza, alafu utapima na ileo.
Asante.
Haya, asante.